Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Kizaazaa kikubwa kimeweza kuzuka mtandaoni mchana wa leo huku REUBEN KIGAME akizindua mashambulizi kwa Rais William Ruto. Mwanamuziki wa Injili na mwinjilisti REUBEN KIGAME, ambaye azma yake ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi uliokamilika hivi majuzi, amemsuta Rais William Ruto kuhusu kile anachokiita kukithiri kwa dini. Akitumia kurasa zake za mitandao ya kijamii, KIGAME alidai kuwa licha ya Kenya kuwa taifa la watu wanaomcha Mungu na licha ya baraka za Mungu juu ya nchi, utawala wa Ruto haupaswi kupindukia UKRISTO na badala yake unapaswa kuheshimu kifungu cha 27 cha katiba. Nikirejelea maneno yake kulingana na ujumbe aliopakia kwenye mtandao wake wa kijamii, REUBEN KIGAME alisema hivi: I know I will be bashed, but I need to be truthful and accountable to the nation. I think the Ruto administration is overdoing religion. While we acknowledge the hand of God in bringing us this far, presidency must observe Article 27 of the Constitution. Kulingana na KIGAME, wakati wa kutawazwa kwa Ruto, mrengo wa kiinjilisti wa kanisa hilo ulikuwa na uwakilishi mkubwa, jambo ambalo anasema si la lazima. KIGAME alidai kuwa matatizo ya Kenya hayatatatuliwa tu kwa maombi bali ni kwa vitendo. Msanii huyo maarufu wa nyimbo za Injili vilevile aliongeza kuwa kanisa linapaswa kucheza nafasi isiyoegemea upande wowote, kinabii, usawa na ukweli ili kutoa mwelekeo wa kikweli wa roho katika nchi. Haya basi, mpenzi mtazamaji, jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili la REUBEN KIGAME. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.